اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah. Ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema, si mwingine kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Popote pale mlipo mnaofuatilia Maalim Shabani, ndugu zangu Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe siha iliyokuwa njema. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie amani katika miji yetu, amani katika majumba yetu, amani katika familia zetu, amani katika mioyo yetu. Allahumma amin. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu hawaponye ndugu zetu waliokuwa mahospitalini, ndugu zetu waliokuwa sehemu mbalimbali wanapitia mazito. Mwenyezi Mungu awafanyie sahala. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani wa maradhi, wako vitandani miaka kadha wa kadha, tunamwomba Mungu awape afya iliyokuwa njema. Pia ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe makosa yao na ajalie makaburi yao yawe raudhu min riyadhil janna, yawe viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, katika vipindi vilivyopita tulisoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inatueleza kwamba kutumia mambo matano kabla mambo matano hayajatofika. Tulieleza kwenye kipindi kilichopita, tukaeleza tukafika mpaka kipindi jambo la kwanza tukaeleza, tukaja jambo la pili tukaeleza, tukaja jambo la tatu tukaeleza, tukabakia mambo mawili ambayo ya kukamilisha ule msemo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa ajili hiyo tunaeleza haya majambo, lengo tuchukue vitu tujifundishe. Hatukusudi kuburudisha hapa na kufurahishana kusema bwana huyu asema huyu, hapana, azungumza huyu bwana, hapana. Makusudio ni kuchukua japo kitu kidogo, na ndio maana tunafanya vitu short short. Chukua kitu kidogo unaondoka nacho unakifanyia kazi. Yaani ukapata vitu 10, ukasikiliza vitu 10 kwa wakati mmoja, alafu hamna hata kimoja ulichokifanyia kazi. Na ukasikiliza kitu kimoja tu kwa dakika moja. Kwa mfano imepita klipu fupi ikaleta ujumbe mfupi, alafu kwa ufanyia kazi, itakuwa umefanya kitu kikubwa sana kuliko yule ambaye kakaa kwenye darasa kuanzia asubuhi mpaka jioni akasikiliza maneno mengi alafu asifanyie kazi hata moja. Mshanifahamu vizuri eh? Yule mtu ambaye anayasikiliza maneno kisha akayafanyia kazi, huyu ndio atakuwa amefanikiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kule ameeleza kwamba tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie watu tunye kuyasikiliza maneno alafu tukayafanyia kazi tukaingiza kwenye vitendo. Sasa kwa ajili hiyo tulikuwa katika yale mambo mawili ya mwisho katika maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallama. Jambo la kwanza lilikuwa ni shababaka, ujana wako kabla ya uzee wako. Jambo la pili, wakati wako kabla haujashughulishwa na majambo, wakati kwa kuondoka. Kuna muda wakati utautafuta usiupate tena. Jambo la tatu tukasema kwamba kuwa nacho kabla hujawa fakiri, utoe. Sasa hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, Mtume swalla sallam anasema wasihatuka kabla sakamika, yani kipindi ukiwa una siha iliyokuwa njema, basi ile siha ile itumie vizuri sana kabla sakamika, kabla hujawa mgonjwa. Ndio maana nasema Mtume swalla sallam akizungumza maneno yanakuwa na maana kubwa sana. Kipindi ukiwa mzima wewe una uwezo wa kuhangaika kutafuta maisha, kutafuta riziki kwa nguvu kubwa, na ukaenda sehemu mbalimbali. Unaweza ukatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kutafuta riziki, ukatoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki. Lakini endapo ukawa mgonjwa, si kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kula yako kutoa tonge kwenye sahani kuleta kwenye mdomo pia litakushinda. Kutoa tonge kwenye sahani kuleta kwenye mdomo, hilo pia linaweza likakushinda kwa sababu hali ya afya yako hairuhusu. Si hivyo tu, hali ya ugonjwa inaweza kukusababishia wewe hata chakula kile ukakiona harufu ya chakula kwako kama inakukera, inakutia kichefuchefu, Hujai kuona mtu anakaangwa samaki anaziba pua anaenda anatapika kwa sababu ya ugonjwa aliyokuwa nao. Kuku anapikwa supu nzuri ya kuku aletewa pale, lakini maskini ya Mungu anatapika. Yaani sio kama amekula, kusikia tu harufu anatapika. Umeona neema ya uzima ilivyokuwa bora. Ndio Mtume swalla sallam akasema wasihatuka kabla sakamika. Ukiwa una siha njema, shekhe, fanya kila linalowezekana ukiwa na siha njema kabla hujawa mgonjwa. Kuna chakula fulani wakitamani kukila, kula. Umetamani kuoa shehe mke zaidi ya mmoja, oa ukiwa mzima. Wake wanne wangapi, oa. Umeshanifahamu vizuri. Ukipindi ukiwa mzima, kuna muda itafikia huyo mke mmoja peke yake atakuwa anakusumbua. Upo mzima shekhe, una afya yako nzuri, tafuta, fanya miradi mbalimbali kama kujenga nyumba, kama kutafuta kiwanja, kama kufanya kampuni, kama kufanya hiki. Zile harakati za maisha zile uzifanye hali ya kuwa ukiwa una siha iliyokuwa njema. Hata kusimamia mazoezi, hata kusimamia watoto wako ili wawe watoto kweli, uwe na siha iliyokuwa njema. Ukiwa mgonjwa umelala huko ndani, mtoto aweza kudanganya bana, nishaenda shule, kumbe kaka nje tu hapa acheza. Wewe hata uwezo wa kutoka chumbani kwako kwenda nje au kwenda sebuleni kuhakikisha kwamba mtoto kaenda shule au ajenda, uwezo huo utakuwa huna. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu anaweza kukuondosha hata akili, ukawa wewe hauna akili, sasa ukashindwa kufanya chochote. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wasihatuka kabla sakamika, ukiwa una siha njema itumie vizuri kabla hujawa mgonjwa. Na jambo muhimu kuliko yote haya yaliyopita ndio na yanakusanya yote, na ndio maana Mtume ili akaliweka mwisho, wa hayataka kabla mautika, yani ukipiwa una uhai kabla hujawa mfu, basi jitahidi kufanya mambo mazuri, tanguliza akhira yako kipindi una uhai. Huu uhai ndio umechukua yote kuanzia ujana. Ina maana ukiwa kijana uhai umo ndani mwe, ukiwa mzee uhai umo ndani mwe, ukiwa una muda faragha wakati uhai umo ndani mwe, ukiwa na ghina, yani ghina aka ukiwa unacho basi uhai upo hapo. Hawezi kuambiwa mtu ukiwa nacho, aliyekuwa mtu aliyokufa ambiwe ukiwa nacho awe na nini, wakati mtu akishakufa, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, mwanadamu atakapokufa mambo yake yote yamekatika isipokuwa ni mambo matatu tu yaliyobaki ndio anaweza msaidia. Sasa hawezi kuambiwa hadithi hii mtu aliyokufa, hadithi hii inamuhusu mtu aliyokuwa hai. Wasihatuka, ili uwe mzima ndani mwako kwanza utangulie uhai, afu ndio inakuja kitu kinachoitwa uzima. Ndio maana nikasema neno hili wa hayataka kabla mautika limekuwa mwisho na ndio limebeba yote kwa ujumla wake. Wa hayataka kabla mautika, ukiwa hai kabla hujawa maiti, kabla hujafa, basi uhai wako utumie kwa ajili ya kupambana kutekeleza amri za Allah, kupambana kufanya yale yote ambayo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala au aliyotuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo, basi jitahidi kuyafanyia kazi kabla uhai haujaondoka. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, hili ni kwa jambo la mwisho, nitarudia kwa ujumla wake. Jambo la kwanza, Mtume alisema shababaka kabla haramika, ukiwa kijana kabla hujawa mzee, utumie ujana wako kabla hujawa mzee. Wa faraghaka kabla shughulika, ukiwa una muda utumie muda wako kabla hujawa mashughuli, hujawa ni mwenye kushughulishwa. Wa ghinaaka kabla fakarika, na ukiwa unacho ghina, yani una kitu, basi jitahidi kutoa sadaka kabla hicho kitu akija kuisha ujawa ukawa fakiri. Wasihatuka kabla sakamika, unapokuwa una uzima wa afya, basi ile afya itumie kwa ajili ya kufanya majambo naam yaliyokuwa mazuri kabla hujawa mgonjwa. Na la mwisho Mtume swalla sallam anasema wa hayataka kabla mautika, na uhai wako kabla ya umauti wako, jitahidi kuandaa mambo yaliyokuwa mazuri. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tumeimaliza hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani mwe ina falsafa nzito sana kwa wale ambao wenye kuzingatia na kufahamu, wanajua Mtume hapa kaongea kitu gani. Yani hadithi imeongea mambo matano yamechukua maisha yote kwa ujumla wake. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, tujiandae na yale ambayo aliyotufundisha Mtume, tuyachukue tuyafanyie kazi. Ilikuwa ni kutaka kumalizia tu kipindi chetu cha ambacho tulisema ightanimu khamsa kabla al-khamsa, tumia mambo matano kabla mambo matano hayaja kufika. Yale mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah, kama kuna makosa basi hii itakuwa ni nafsi na shetani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na nafsi na shetani. Ndugu mtazamaji, ile ibtalu sihiri hapa tunayo kwa ajili ya kuondosha uchawi uliokuwa tumboni Subiani kila hapa ipo, ile dawa inayoua majini waliokuwa mwilini. Hapa tuna mafuta halisi ya sandaruti, mafuta yenye kazi kubwa sana mwilini, ganzi, miguu kuwaka moto au mwili kuwaka moto, na maradhi ya masikio, macho. Kama unasibiwa na maradhi ya kunini ya kifua, mbavu zinabana, mpaka haya mafuta halisi ya sandaruti yanaitwa mafuta halisi ya sandaruti. Haya, hapa kuna hii tulul umri, tunatukaita mnazi. Ni dawa ambayo yenye kurefusha maumbile kwa wale ambao Allah amewatahini. Kwa upande wa wanaume maumbile yao, yani yeye anakuwa mkubwa, maumbile yanarudi ndani. Tafuta hii mnazi, itakusaidia. Tuna mao shifa hapa kama mnavyoyajua kazi yake na anavyofanya. Alafu tuna dawa ya kashkashi, japo sijaileta lakini ipo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban. Dawa ya kashikashi hapa ipo japo sijaiweka hapa, lakini yule mwenye kuhitaji anaweza akaipata. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kikubwa zaidi kuyachukua yale mambo ambayo nimeyaeleza, mambo matano aliyoyasema Mtume swalla sallama: ujana wako, wakati wako, unacho, una siha njema, na ukiwa upo hai jitahidi sana kupambania kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo yaliyo mazuri. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa, au kipenda Maalim Shabani Dua Center hapa Mbande. Tunapatikana hapa Maalim Shabani Dua Center hapa Mbande mwisho tupo, ndipo tunapopatikana. Kulu nzima sote tunawapendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uhibbukum fillah, uhibbukum fillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.